Janeti vipi?
Poa.
Umewahi? Jipodoa tu. Najipodoa ili umvutie meneja.
Wewe.
Wewe mkono.
Beki upande wa kule.
Madam Janeti anajipodoa ili meneja.
Wewe.
Wewe nini?
Maliza haraka haraka, wageni wanakuja.
Alafu hivi Gamba, hivi nikuulize swali. Hivi sisi wanatuona kama misukule, yani sisi sio waajiriwa, si ndio? Nikuulize tu, sisi sio waajiriwa. Hatuna muda wa kujirelax. Yaani kusema kwamba na sisi tunajirelax kama binadamu wengine, sisi hakuna, si ndio?
Hapo. Yaani sasa hivi inabidi sisi tuanze kujipa. Umesemaje?
Kujirelax.
Nini?
Overtime kujirelax.
Hivyo hivyo. Na unajua sisi tufanye maamuzi yetu sisi wenyewe.
Unaona? Si wenyewe. Haya maisha vipi haya? Alafu huyu manager, yaani kila nikimwangalia natamani saa nyingine nimkamata hata nimzapue kwanza kichwani.
Au anajaribu kufanya hivi kama kibebelo.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Tunaongea mwisho hapa. Tunaongea mwisho hapa.
Alafu yani unajua kaka kanamke na lipsi zake kama kitumbua kilichonona kinaongea.
Alafu kitumbua kimelawa.
Basi saizi jamani.
Subiri nikwambie kitu.
Karibu.
Wewe, naomba niongee na huyu. Usituingilie kwenye mamlaka. Hivi blaza, samani kwanza nikuulize.
Ndio.
Unaingiaje hivyo ndugu yangu? Uone kama tuna deki hapa sisi. Ha? Unajua hii kazi hivi unatuona sisi tuko kazini, si ndio?
Au labda unatuchukuliaje?
Da, samanini sana jamani.
Acha dharau.
Nilikuwa sifahamu. Jamani, nilikuwa sijafahamu. Samanini sana.
Gamba, umsikilize huyu.
Hivyo sisi wewe thamani yako inatusaidia nini sisi?
Hivi kaka, unapiga hatua moja, mbili, tatu, unatembea, unatembea, unakanyaga kabisa, unachafua. Alafu unasema eti oh. Wewe blaza. Tukupe udeki wewe, si ndio?
Da, samahani sana.
Tukupe udeki.
Nilikuwa samahani sana kaka, nilikuwa sifahamu kabisa.
Upele udeki.
Eh?
Usitie huruma. Unamtia nani huruma?
Alafu unatia huruma.
Ish.
Samanini sana ndugu zangu.
Gamba. Hivi anajua kazi ya umuhimu wa kazi tunayoifanya. Kwanza una shida gani wewe?
Bwana, nilikuwa na shida tu na manager. Sijui amefika tayari.
Meneja bado hajafika. Kaa tu hapo kwenye viti umsubiri.
Asante.
Wewe unaendelea kuchafua, angalia mambo. Wewe kumbe brother wewe punguani. Unaendelea kabisa kuchafua. Sio eti anauliza Gamba.
Tuitikie i.
Wewe si tuko kazini wewe, acha ufara.
Dada, samanini sana.
Be.
Nadhani kuna kitu naenda kufanya mara moja, lakini muda si mrefu nadhani nitarudi.
Karibu sana.
Asante.
Karibu.
Kwenda mwana kwenda bana wewe. Kwenda mwana kwenda
Nenda.
Wewe nyie.
wewe. Wewe.
Nani nani?
Hivi mna akili kweli? Hivi nyie mna akili? Hivi huoni kwamba huyo ndo mteja anayefanya anaingiza hapa hela ili nyie mlipwe?
Tunaongea. Atuongee.
Mteja gani huyu?
Na midevu yake anatuchafulia.
Nani? Mna akili kweli? Sasa
Huyu ndio kutulipa sisi.
nyie.
Basi bana kelele.
Haya.
Gamba.
Mimi niko hapa nimekaa.
Gamba.
Niko hapa nimekaa.
Mimi naziba masikio.
Subiri.
Umesikia Gamba? Tunaongea wawili.
Ngoja mwisho asije kuja kusema.
Tunaongea wawili.
Tunaongea wawili. Gamba tunaongea?
Tunaongea wawili.
Kusema.
Mwisho hapa bana.
Tunaongea mwisho hapa.
Na kuja kumwambia meneja.
Gamba, nikwambie kitu. Hatuwezi tukafanya sisi kazi kama wafungwa watumwa. Weka mziki tunyambulike.
Mtu aweke. Mtu aweke hapo.
Wewe usitupa. Wewe. Akushinde mwanaume. Weka misondo.
Uza kujipodoa tu hapo.
Subiri muone.
Subiri tuone. Weka mdundo baba. Hatuwezi tukafanya kazi kinyonge. Weka kamba mziki.
Watu tusi.
Watu kujilimbwasa.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Ongeza sauti, si ulikuwa unaongeza.
Habari za asubuhi manager.
Sina haja na habari yako.
Shikamoo.
Shika ya kwako. Hivi hii ni ofisi au baa?
Manager ni ofisi.
Sekretari. Hivi mimi natoka kule getini nasikia mziki kama tupo baa.
Wao nimewaambia wasiwashe mziki, wao wanawasha. Nimewaambia hapa hawataki kunielewa. Nimewaambia wafanye usafi haraka haraka waondoke. Kuna wageni wanakuja, wao wabishi.
Kweli na mimi nilikuwa nafikiri.
Hadi wamemfukuza hapa mteja. Amekuja mteja wamemfukuza.
Jamani sisi.
Oh.
Kwa hiyo ina maana kumbe nikiwa sijafika ndo tabia mnaofanyaga, si ndio?
Na hapana.
Ndivyo wanavyofanya eh. Hawafanyi usafi haraka haraka, wanabaki hapa tu wanafanya usafi kwa wanaongea ongea, wanafanya tu mambo yao. Mara wao meneja ananuka vibaya, perfume yake inanuka kibeberu, inanuka vibaya. Siku moja wamekuja kumpige kofi la vichwa.
Jamani sisi jamani. Niseme tu ukweli. Mimi hilo sijalisema, alosema huyu hapa Gamba.
Meneja, mimi sijaongea, maongea huyu hapa.
Wote mmesema.
Kwa hiyo ina maana mimi perfume yangu inanuka, si ndio?
Sijashangaa. Sijashangaa.
Ndio ushangae na wewe.
Sasa nisikilizeni.
Ndio.
Malizeni kudeki hapa na kikao na nyie.
Wewe mnafiki wewe, nishakuona.
Na mimi
Malizeni.
Wewe mnafiki wewe.
nilikuwa na mzu.
Eti kana mzuga, wewe mnafiki wewe.
Hamna.
Malizeni kudeki.
Wewe unaongea mwisho hapa.
Naita bosi, naita na bosi.
Furaha ya rukize mvuvi kwa mvuvi.
Pelekeni huko.
Ni kila siku naambia mwanze kudeki wapi?
Na
Nani chini.
ofisini.
Wewe unanichetua, si ndio?
Nimekumbuka unatuambiaga tuna nini? Chooni tuanzie, si ndio?
Na nyinyi mmeanza wapi?
Hapa si ndio mwanzo wanaingia.
Sasa nisikilizeni. Naomba mwende mkaanze kudeki chooni ndio mje kumalizia hapa.
Sawa mimi.
Tena la ikiwezekana kaanzeni kule sasa hivi.
Sawa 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 sawa.
Ulikuwa ushamaliza? Alafu usinyoshe kidole, we kidole pale. Na ufute meza mjafuta.
Walivyokuwa na jipodoa, tangia amefika hapa amekusifia.
Kujiremba.
Amenisifia. Kwani wewe kakusifia?
Ndio maana lips zimeloana kama kitumbua.
Kwa raha zangu naweza ruanishe zako.
Na
Makeup imekushuka.
Hebu tokeni hapa. Toka hapa.
Makeup imekushuka.
hebu twende.
Kadekini choo.
Kwenda zako.
Twendeni huko.
Wa asubuhi.
Habari zenu ndugu zangu.
Sawa, salama.
Karibu ndugu yangu, vipi?
Salama bwana ndugu yangu.
Karibu sana.
Kwema za masiku.
Safi, kwema kabisa.
Ah, kwema kabisa kaka.
Habari za huko?
Salama za masiku.
Salama, kwema.
Ah, kwema bwana ndugu yangu.
Karibu sana ndugu yangu.
Ah, asante sana bwana.
Ndio, ndio.
Bwana, hivi hawa pia ni vijana wako hapa ofisini?
Hawa ni wafanyakazi wangu ndio. Huyu anaitwa Gamba na yule mwenzie anaitwa Niga.
Okay. Ah, basi ndugu yangu ni masuala tu ya kusameheana, lakini hawa vijana bwana kidogo wana changamoto, inabidi sana uwa coach kwenye discipline.
Ndio, ndio.
Discipline yao kidogo, nilikuja mida fulani hapa, ni changamoto kidogo. Kwa hiyo inabidi ukae nao sana kwa makini, lakini pia uwa coach katika masuala ya discipline kabisa.
Basi ndugu yangu mi nashukuru kwa hivyo ulivyoniambia na imani ni mambo tu ya kusameheana.
Ah, kabisa kabisa.
Jamani hivi humu ndani mkoje nyie?
Kuna nini Madam Janet?
Meneja, hivi jamani humu ndani tunaishije? Mbona watu ni wachafu jamani hivi? Meneja, huko chooni, yaani kuna bonge la mzigo.
Mzigo?
Mzigo?
Yaani mtu ameacha mzigo lake pwa.
Mzigo?
Mzigo.
Takuwa maini.
Mzigo gani mzigo?
Nyie hamjui kilichokiacha chooni. Kaflashini choo.
Alafu umesikia? Boss na madam wa mwisho alikuwa